Iwuog e bur kuma intie sani.
Utoke kwa shimo mahali uko saa hii.
Jaodi emomiyo aluongi.
Bibi yako ndiye amefanya nikuite.
Oh my God.
Chiegi emomiyo aluongi. Iwuog e
Mke wako ndiye amefanya nikuite utoke kwa shimo.
bur sani. Kagoni pat nyara kawuono adwa ni iwuog e
He, we. Niseme tu venye amesema.
Sema exactly venye amesema.
Hai, naogopa. Anasema anapiga, unaona hapa kwa nini? Kwa kuma hapa juu.
Pusi.
Hapa juu.
Mm.
Hapa juu penye kuna nywele hapo. Anasema napiga hapo hapo kwa kuma. Ebu weka tena sasa ni translate.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You know smartphone.
Mfanyaje? Tayari ashamkung'utia watoto wawili. Hebu mimi msiniletee.
Niliona hiyo picha, mimi vile niliona hiyo picha anti, nilizani hao watu wote kwa hiyo picha wamekufa, ni serikali anawaombea kweli.
Yaani mwanzo nani ako na hiyo picha ilete tuwa discuss. Naomba iletwe ifikishe hapa Ikulu.
Mimi
Imagine nashangaa marehemu yuko huko nyuma. Sijui alikuwa anadoea. Mimi hata paka ngasema marehemu alikufa kweli ama ni masiara. Maana marehemu anafaa kuwa amelala chini. Hata afadhali wangemlaza hivi chini tuone kweli hii ni mtu anaombewa, ni marehemu aliyeaga. Unaona eh? Hata angemvalisha hata sanda ama tungeona jeneza wamesimama, yani jeneza liko mbele alafu mjane ako hapo nyuma na watoto wa wajane wako hapo nyuma. At least wanaomba tunge understand. Lakini nashangaa marehemu wako kwa hiyo picture. How now? Ama ni Githaiga alimplant pale, maana Githaiga naye simuamini. Kiswahili cha Kitanzania nakijua tena vizuri sana. Mimi ananibo, haki ya Mungu mwanamke ananisinya. Mimi wacheni niwaambie kitu kimoja. Even if like I don't know, like I cannot support that woman. Yani hiyo ndio nilijiwekea na nikajiandikia na nikajipigia muhuri kama ule wa 666. Mimi wangu nilijipigia wa Diana, Diana, Diana. Yani huyo mwanamke siwezi msupport. Sisi to me the shit. Imagine amesimama hapo, yeah, na, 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 na ameenda amealikwa huko kwa mapati za watu. Mmesikia suruali zilipotea ama mjui? Mlisikia nguo zilipotea? Alienda akapewa braza ule mama amekata matiti, akapewa na akabeba mpaka zile zenye hakupewa. Mshamba yeye. Amefika mbwa. Alienda akachukua zile braza ule mama aliyekatwa matiti na akazibeba. Mbwa yeye. Nyoka tako yeye. Sura kama zile nyoka nimeziona pale. Kwanza kuna kanyoka kingine kalikuwa kanakaa hivi. Kwanza nimemuona Diana Rose mahali. Hebu ngoja. Ngojeni nimuonyeshe kama nilikuwa hii niliwapigia yeye speech, nikuje niwaonyeshe.
Alafu anti, unajua anajisahau hiyo picha imeletwa because yeye mwenyewe alikuja hapa akasema akiwa kwa live yake akasema mimi sikuwahi changiwa.
Huyu Diana huyu.
Anti, ye mwenyewe sijuzi alifungua live akasema the reason hiyo picha Githaiga amepost anti because amesema mimi sijawahi omba mchango, vile bwanangu alikufa alizikwa kama mfalme peke yake. Alisema bwanake alizikwa, hata Elizabeth bado arudi shule, ikifika ni kuzikwa, hata Elizabeth hakuzikwa vizuri. Akituambia vile bwana yake, vile hata bwana yake alipasi hivi, alienda alilala nani, alipelekwa Sweden kwa mochwari ingine Sweden. Sina amekuja kutupia maneno hapa. Alafu watu wakakuwa like shit, huyu mama hebu ngoja tumkumbushe. Sasa anaona aibu juu amekachiwa on her lies. Watu wakaja he, akiandika huko, tafadhali tafadhali, I lost my lovely husband.
We don't even have a boxer. We don't know how we'll bury. Haki, please come through. We have 7 day. You know it's a COVID time na vile ni mnono amejazwa the whole mortuary. Hata wameanza kumlaza chini. Si mwenyewe ameandika hizo vitu zote huko Facebook, akapost akiomba watu please come through, tafadhali bwanangu amekataliwa mochwari, hata anaekwa kwa corridor juu hakuna drawer anaenea. Brother yenu sijui shemegi yenu ndo asioze please. Dha, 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 dha. Akaenda na mtu anapostigi marehemu, so unaenda kuweka picha ya watoto for sympathy. Kumbe sympathy ilianza kitambo, nyinyi anzia Facebook. Sasa Githaiga akija kupost ile picha alikuwa zile za madhe, hebu ngoja tukurudishe 1971. 1970 fucking one akarudishwa na Githaiga. So ile aibu haezi catch hiyo aibu, anasikia vibaya, ndo ako zile za hebu enda Facebook, copy link hapo, report, we can do this. Nipe namba ya Githaiga. Githaiga uko na game lini? Wali safi, hello. Oburu chwadi mateke gemu. Githaiga, watoto oburu chwadi mateke makachief. Okay. Imagine watoto. Nani ameanika watoto wako? Wewe mwenyewe uliwaposti Facebook. Hata huyo mpiga picha alisafa. Imagine kutoshea watu wote, kila mtu ako na kilo 3,000 kwa hiyo picha moja. Hata mpiga picha yenyewe anatakiwa akaekwe kwa billboard. Ana deserve kupata nani? Inaitwa nini ile star? Ile star ma superstar wanapewaga. Huyo mpiga picha alipiga hiyo picha ya familia ya Diana, anatakiwa apewe ile star, akawekwe billboard Pennsylvania. Aje aliweza kufinya watu wote wakaenea kwa hiyo picha. Yenyewe alitry. So back to the today. Anakuja kutuambia eti report hiyo post, enda magazeti, tapa hapa, ripoti sijui cyberbullying, afu naandika email.
Kwani ni mwoga?
If you are a woman enough.
Kwani ni mwoga? Anaenda kutumana report.
Mbona usia? Alafu eti anasema aje, sikia Chemwiti anasema aje eti mkisha report I will make sure hiyo account imeenda. Aende tena TikTok vile uliendaga last year, vile ulitembeaga mpaka ofisi za TikTok na ukafika huko unatoa manguo na ghasia.
Hata ni konki. Kwani iko na iko jamani?
Anadhani hatujui alienda ofisi za TikTok eti kushtaki eti anabuliwa TikTok hadi eti anatoa manguo. Anadhani kila mtu atammanipulate na hiyo wazimu wako nayo.
Aliona jana watu wamemtetea na kafikiria amefika mahali anaweza fanya kila kitu anataka. Leo huyu unaweza tetewa, kesho hii unageukwa.
Jamani, nimeona leo watu wanasema niambiwe leo amefanyaje. Hebu niambieni, now I'm interested to listen.
Oh, sawa guys.
Mi hata sijui. Alikuwa mimi na kitu najua tu ni jioni alikuwa anapiga kuma yake na gas. Mtu labda akwambia mwenye alikuwa analaani, anaamsha onani. Anaambia Otuoma, Otuoma abebe. Abebe Otuoma. Alikuwa anagonga hivi kuma leo jioni hivi.
Alikuwa anataka kutuma amtombe ama afufuka amtombe ama.
Anaambia eti sikia eti Otuoma amka. Amka pea Rachel mimba.
Hey! Anataka kutombe mpaka maiti.
Amka. Imagine this woman.
Hey!
Anagonga hivi kuma ilikuwa inalia hivi.
Unahitaji hey guy.
Kuma eti Otuoma. Otuoma amka.
Hey, Otome Otuma uchunga usibakwe kwa kaburi yake.
Amka kuja pea mimba.
Guy. Chunga Diana Ross asikufuate kwa kaburi ya kuja kubaki. Hey, Junior. Hey. Because mwanamke alikuwa na chizi.
Nagonga mlango.
Ati walikuwa zile za Rachel umeanzia Diana Ross. Sio vizuri kufanya hivi. Leo hii mwanamke wamepea attention, amefanya vitu kwenye hata haelewi anafanya nini. Mpaka nikaa anaomba mboro maiti.
Hebu nielezeni amefanya nini? Nilikuwa kuna kitu nafanya hapa. Nielezeni, ehe.
Mimi nimepata tu kwa For You page anyway. Tea time alifanya, nilipata tu For You page nika swipe swipe juu nikaa tu uchawi vitu alikuwa anafanya.
Anti mimi namfanyia hizo vitu zote eti alikuwa anafanya. Si ungeniambia ningoje. Na vile nimegonga kuma yangu hadi inauma.
Wana
Surely.
Sorry basi.
Alikuwa hivi.
Kiki, hebu nitafutie hiyo.
Alikuwa hivi.
By the way guys, mimi mnaniambia nimeglow, kuna ile Nini, okay, ngoja niwaambie hao watu wananiambia nimeglow, nimeona sana.
Alikuwa sikia sasa.
Unaona hii nini hiyo? Hii inaitwaje? Hii. Let me show you. Maana naona mna nini? Ombeni Mungu niwaletee, zimeisha. Sunscreen, ngoja nionyeshe. Unapaka wakati unapaka foundation, upake na sunscreen. Hata hiyo sunscreen jamani iko wapi? Hii hapa. Kidogo commercial break. Zikikuja
Kwa maana
mtawaambia amefanya vipi? Amefanya nini? So mimi hata leo I didn't want to listen. But like watu wanaandika hapo chini, watu wanaandika, ndio nataka kujua amefanya nini. So niambie niko wapi? Lini nakuonyesha? Lini uko nchi gani nikuonyeshe? So si uniangalie kwa bloggers in short.
Akiongelea Rachel ama akiongelea nani?
hii akifanya lahana, akiamsha marehemu hiyo.
Oh.
Wamemzika.
Okay, acha nikusaidie kutafuta woka.
Sasa mtu kama huyo ni like hata mimi nashangaa vile wanawake mnasupport huyo yani oh my God. Mimi kidogo kidogo na tumemwona huko kwa museum amekaushwa, lakini huku TikTok anatusumbua. Mimi hata sijui alikausha mtu mwingine tofauti ama walikausha huyo bwana yake, maanake bwana yake ndo hayuko kwa screen, hayuko kwa picture. Guy, hey. Na mimi niliwaambia wewe Rachel, wewe, you are not my friend and you can never be my friend, but the truth of the matter, itafute polepole basi. Truth of the matter is, jamani, tameza ulimi. Nimekunywa mawiski huko tena sasa napiga vodka huko. Truth of the matter is, I told you mwenye atakuja kukutukana ni JB na nani na mdada. Now it may come to pass, but now JB ni muoga wa hali ya juu because now JB ndio anakujua next. Cause JB anajifanya yeye ni rafiki ya mdada na yeye ndo anaongea kuhusu mdada, kuhusu meno zake kwa inbox. Na wakati huo kumbuka walikuwa na share platform na mdada wakiwa urafiki na nani, wakiwa urafiki na nani huyu na Pesh, lakini walikuwa wanamsengenya mdada inbox. So kula jeuri yako pia wewe. Angalia wale wamama wenye walikuwa wananitusi. Mimi hata siwezi kukugusia Otuoma. Otuoma ni baba ya Kimberly. And I respect Kimberly from the bottom of my heart. Na hautawahi sikia hata siku moja nikitukana Otuoma. Never. It is you who you failed Kimberly. But that is a gone case. Kimberly is doing fine. Maybe unakula jeuri yako saizi. Unakula yale machozi ya ule mtoto alilia. But to the fact is, I told you Diana and JB wenye walikuwa wananipiga mimi vitu wakisema bebe sasa wow, na mwingine anajifanya anaongea na sauti ndogo kwa sababu hana meno.
Nimepata auntie.
Niliwaambia hao ndio watakupiga vita. Mimi hata siwezi kupiga vita. Juu mimi nikikutandika na kutandika wewe as Rachel, not as Otuoma. Juu nikimtandika Otuoma ni kama I'm disrespecting Kimberly and I don't love Kimberly the way I'm saying. Sawa. So kula jeuri lako, saizi JB anatoka na alikutukana mpaka akafika mwisho. Ni aibu. Ni aibu because now watu wanaanza kurudi kwako polepole, maanake wanaona makosa ya nani? Ya Diana. Yenye ambayo nyinyi mlikuwa muone. Kwani mlilazimishwa kutoa pesa? Mlilazimishwa? Si nyinyi ndio mliamua kumweka mtu bilionea? Watembea na Mitsubishi na yeye anatembea na CX. That is none of your business. Weka baby. Mimi hapa nitawacharaza leo. Hey. Nani na nani ndio tuanze kuhesabia watu wao wenye wanakufa na wasilie, maana wameshazika watu wao. Ni nani?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nataka mnitajie hao watu ndio wanaenda kuzika. Sawa, kila mtu hapo watazika, na wasipozika mniite ng'ang'a. Wasipozika mniite ng'ang'a, lakini wakizika niiteni Auntie Mwakio. Hapo kila mtu anaenda kuzika.
Kila mtu mwenye ako kwa hiyo platform atazika. Twende nalo, nitajeni kina nani, tujue ni kina nani wanazika karibuni. Na wakikuja kutuomba pesa za matanga, tutawaambia hizo ni vifo na misiba yenye ambayo mmejitakia wenyewe. Hiyo ni vifo na msiba yenye mmejitakia wenyewe. Wasijaribu kuja ati nyanyangu amekufa, mamangu amekufa, nichangiwe. Kumanina zao. Wakisema hivyo tunawachezea hiyo video. Please record it, tuiweke for future reference. Ule V8 mnuka matako akae tayari, atazika baba yake ama mama yake ama mtoto wake. Magitacha, umemaliza kuzika babako, utazika mtoto wako sasa. Mtaona. Who does that?
Ya Otuoma inatokea on Monday na tutafanya matanga ya Otuoma on Saturday as scheduled. Program itaendelea vile iko scheduled. Sawa sawa, hivyo ndo vile iko.
You mean Otuoma bado hajazikwa ama alifufuka?
Tunazika Otuoma fresh kwa sababu Otuoma amesema ya kwamba yeye ni nini, yeye ndiye ana define watu kama ni wajane. Unajua, ndio sasa tufanye hii kazi vizuri, tunaenda kwa matanga, tunafanya matanga fresh, sawa. Posta zinatoka Monday. Team Bipolar, wenda wazimu, wenye hawamezi madawa, tutaweka posters. Hivyo ndo vile iko, sawa. Na tunazika Otuoma matanga, tutafanya ibada ya wafu ya Otuoma on Saturday. Saturday tunafanya ibada ya wafu. Posta za matanga ya Otuoma inatokea on Monday na tutafanya matanga ya Otuoma on Saturday as scheduled. Normal. Mumesikia? Nimebeba sanduku ya bwana yangu kwa kichwa. Mnaiona hapo kwa profile? I am not going to be normal. I am abnormal. I am looking for my husband's grave. Mumesikia? Those of you wenye wanani inbox mnataka ni act normal. I will not be normal. Sawa? Sitakuwa normal. I am abnormal. Tumeelewana? I am looking for my husband's grave. I am looking for my husband's grave. Rachel Otuoma has asked me to look for my husband's grave. So I am abnormal. Don't ever expect me to be anything different. Sawa? Yes, na ni ujinga, na mi ni mjinga, na mi ni mpumbavu. Everything. Ongeza. Haya. So tunaweka, hebu rudisha nini? Rudisha, buruta hiyo wheelchair urudishe kiwete hapa.
Ah, ndo namleta hapa, ndo namvuta.
Buruta hiyo wheelchair ulete huyo kiwete hapa haraka.
Usicheke. If you are supporting Kimberly, you are not supposed to laugh.
Ah,
Please.
Mama, am I laughing auntie ama ni hao watu Is laughing ni recording bana.
jamani, si ni recording. Si ni hao watu wenye kwa recording.
Usicheke recording.
Eti nisicheze.
Usicheke.
Si mi nacheka, ni huko kwa record ndo wanacheka. Kwani usikii?
Okay.
Namleta ndio hiyo, anakuja, anakuja, anakuja.
Nataka aanze kuongea haraka haraka na nani. The red Ezekiel Otuoma aluongi an anya Kosoko. Nyaku mager ma joma nosetho mor nindo morumo motho modhi moa e duto te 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 aluongi kendo kagiyoni ni iwuog e bur kuma intie sani. Jaodi emomiyo aluongi. Chiegi emomiyo aluongi. Iwuog e bur sani. Kagoni pat nyara kawuono adwa ni iwuog e bur mondo idhi konya manyo kuma noike chuora. Imany kuma noike chuora cha mondo chiegi okonya manyo kuma noike chuora. Kiseyudo chuora, ichung chuora mondo
Hapo hatusikii.
Auntie, Kiki, kama tunaweza pata mtu apande atutranslatie tafadhali.
Hmm?
Hivyo ndo nilikuwa nasema Kiki, babe, uipozishe kidogo, urudishe nyuma, tutafute mtu atutranslatie. Okay?
Kuanzia hapa juu hapa ndio naona. Okay, let me do this.
Haya.
Acha nitafute recording mzuri. Wachana na huyu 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 hawezi record 1 2 3.
Yeah.
Ngoja niwatafutie recording poa.
Sia. Tina.
Tina, nipe seconds nitafute nini recording nyingine. Huyu ametapa.
Sawa. Haya.
Tina wewe ni mjaka?
Mimi ni mja. Kwani umenisahau nawe?
Ah, sauti nimejua. Okay.
Haya.
Guys, tap tap iko like 17K surely.
Ah, watu 700 baby girls and baby boys. Tap tap the screen. Because hapa tunaenda kublast, tunaenda kubust kama watoto wa mbwa.
Haya, so tunaweka
Lakini nifunge kamera kidogo nikojoe, lakini ninawabeba chooni.
Tina, nitaweka hizi recording tukianza mahali kuna Kijaluo ndio utaongea, sawa?
Sawa mama.
Yes.
Rudisha nini? Rudisha, buruta hiyo wheelchair urudishe huyu kiwete hapa.
Paulina, kachekea huko kwa mkundu wako, try to laugh. Try. Cheka uone. Nyoka wewe. Kachekea huko kwa hiyo audio. Kachekea kwa hiyo video. Yaani hata kama dunia mcheka is funny.
Paulina, kwa nini useme kitu kama hiyo? Nini funny?
Kufiwa na mtu wa kwenu ndo utajua it's not funny, nyoka wewe.
What's funny there?
Tuendelee.
Namleta hapa
Buruta hiyo wheelchair ulete huyo kiwete hapa haraka haraka. Weke kwa big screen.
Haya, ndo namleta, ndio hiyo. Anakuja, anakuja, anakuja.
Nataka aje kuongea haraka haraka na nani.
Yes, hata sisi tunamchukia Magitakataka, but we don't talk about his late father. Yes, watakoma. Ndo mtakoma kuamsha the dead. Si mmeamsha spirit ya Otuoma? Mnajuanga ile movie inasema I know what you did summer and I still remember what you I know and I still know what you did last summer. Hiyo ndo mtafanyiwa. Muamshe, na ukimaliza kila mtu akipata fate yake, rudi nyuma, enda ufanye tambiko la kuomba, use the Bible, mwambie rest. Now you can rest. Mimi nimekwambia, si wamemwamsha? Si wamemwamsha? Si wao wamemwamsha kwa hiyo live. Ngoja tunaendelea kusikiza audio. Kiki akiwa ready aniambie, mimi anikatizie nisiongee. Si wameita, wakalia kabisa, wakaeka ile nyimbo za huzuni zile zenye ambazo tunaekaanga watu huenda zao. Wao ndo wametaka. Wamejitia uchawi wenyewe. Hakuna mtu. Hakuna mtu. Hata msiseme ni uchawi, wao ndo wamemwamsha Otuoma. Si wamesema wanamtoa Otuoma kaburini na wanampatia tochi. Rachel, mimi ningekuwa wewe hata singe waste time. Ningekuwa nishafika kwa kaburi ya bwanangu. Teach these women lesson. A lesson they'll never forget. They lose their loved ones. Tena unamwambia Otuoma, deal with the loved ones. Kama ni malast, kama ni wazazi wao, yes. In the Bible we have the Lord of Vengeance. Revenge. Ndio. Si tafadhali. Hakuna vile mtaamsha aliyelala. Mna affect paka Kimberly. When you are insulting Otuoma, you are insulting Kimberly too. And it's hurting me because of Kimberly. Yes. Na hata ile siku pia mimi nitapata nafasi niende huko, maana nitapeleka Kimberly karibuni aende aone kaburi ya babake. I will do it. I will tell Kimberly to do it. Na atoe machozi kwa hiyo video tutatoa, na hiyo screen hiyo tutaenda yani mpaka ni kwa cyber tutoe mapictures zao. Tutoe mapicha zao. Yes. Hivyo ndo inafaa. Na ndo mtakoma kuamsha waliolala. That spirit of Otuoma naomba iwasumbue miaka na mikaka. Yes, hata wewe Diana wajifanya umefunga mairizi kwa shingo. Eh? Haya mairizi yako yatasambaratishwa. Mess with me umoja uone vile nitakufanya. Uliza wenzako vile wamesambaratika. Mess with me siku moja tu. Mimi naangalia tu hivi, mess with me. Wajifanyanga wewe ni mchawi, watumianga ushirikina. Mimi natumia damu ya Yesu. Tuone.
Nani uko tayari Kiki? We are waiting for you. Na wakati unasikia unafanyika kitu, usishereke, kimya. Jifanye juu kenye kinaendelea. Ukisikia wazazi wao wamekufa, hata usijaribu kujifanya eti Ukisikia sijui watoto wao wamepotea, usishughulike. Ndo watakoma. Watakoma. Cause our mama wange drop when it comes to that. Wange drop wamwachie huyo Delulu peke yake afanye tambiko zake za ushirikina na za kiushetani. Lakini since mmeingililia ndani, hey, hao nyoosha hawa watu bwana. Nyoosha hawa watu. Mimi mwenyewe nangojea Kimberly anafunga shule, mtaniona huko. Hii ni revenge hata mimi nimewekea. Hii revenge. Na tena si eti nimesema kisirisiri, nimesema hapa mbele ya kila mtu. Muone kama mtatatarika. Muone kama hivi mtafanya tatatatata. Unaonaga vile ukiwekaga makaa imewaka alafu inafanya tu, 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 inarusha hizo sparks. Nione kama mtatatarika. Nione kama kutakuwa na shida kwenu. Wengine walicheka baba yangu ako na kansa. Na yao ya baba yao iliwapata, bwana zao iliwapata mwaka wapata. Talk to me very well. I talk to the Let me tell you something. Believe in God. Achana na mambo na ushirikina. Believe in God. Enda uongee na Mungu, mpigie magoti. Mwambie shida zako na atasikia. Aibisha madui zako. Nishakwambia. Na ukienda kwa Mwenyezi Mungu, don't pretend you are clean in the eyes of God. No. Mwambie ukweli wako, maana anajua. Be that real person, mwambie mimi ni mtenda dhambi na unajua dididididi, na unja, yani mimi, hey, mimi nakwambia wengine walisema babangu ana kansa. Huyo mwa heaven bwanake katandikwa na kansa ya makende. Wengine niliwavunja hata miguu. Hey. Niliambia kuna mtu nitamvunja mguu akafikiri ni matani. Nikamwahi siku moja akiwa ako Swiss, mguu kuvunjika. Nikaenda kumvunjia mguu Italy. Usijoke na watu pia nyinyi. Hata muoni aibu. Hata muoni haya. Mtu hata ndio mlikuwa mnajifanya nyinyi ndio rafiki. Sisi ndio tunafaa tufanye hiyo. But for me, I can't because I respect Kimberly. Siwezi. I can't. Nitakuwa nampenda Kimberly kweli? Ati na babake. Cheza nyinyi. Tu mguu huko. Wao nyama wanajifanyanga ni wasafi. Mimi nakwambia kama kina Vieto wako hapo, kina Magitacha. Mrudishe Magitacha tena kwa kuzika. Mrudishe. V8 mrudishe. Warudishe hao wote kwa kuzika. Pia hao wasikie the pain. Na wakizika, mind your business. Jifanye hata nothing has happened. Lakini najua watajikalisha chini, watakumbuka hiyo siku. Hii siku yenye nimeongea hapa. Wao hata waoni haya. Ati Otuoma sijui amefanya nini, alafu maumbo wako hapo wanacheka. Kumanyoko. Wewe kwanza anza na Magitacha. Magitacha sasa ametoka kuzika babake juzi. Rudia yeye, anza kwa list, mweke yeye wa kwanza. Anza na yeye wa kwanza. Anza na Magitacha wa kwanza. Mrudishe kwa hiyo kilio, atembee mguu mchuma kutoka sijui wapi mpaka wapi. Na makaburi yao vile yako mbali, unaweza fikiri ni ya ninio, ni ya Kanjo. Mrudishe huko. Mrudishe huko. Wote hao kina Judge Cinderella wote peleka picha zao huko kwa like, hey, hata sitaki kuongea mo. Hata sitaki kuongea mo. But I know you are listening. Try this. Na ukimaliza rudi tena umalize. Ufunge chapter, umwambie rest in peace. And that's it. Funza watu adabu. Ala. Na usiende mambo za mapolisi, polisi, mapolisi ilishaga na wakati.
For years, I have seen Kenya as a safari destination and as a traveler.
Deal with Jamani tuwekewe kiki. Kwani umeenda mwaka mzima? Ndio mwambie Otuoma, Judge Cinderella auze kuma, arudi malayani. Auze kuma mpaka iishe, ikuwe kama sabuni yake. Iishe pu mpaka itokomee ipotee. Tuone atakapcha wa Nigeria na nini. Mwangaishe. Kila siku akienda kudinywa, mwanaume ako na mboro ndogo vizuri ya kuingia kwa kuma. Ikimwingia inafura hivi.
Hiyo kuma yake ikitoka inaruka kama parachuti. Mtumie hizo ma spirits. Nimwambia the world is spiritual. Tena ukitaka nikupeleke na kuintroduce kwa spiritual man ule mwenye alikuja hapa na kuintroduce kwake, nenda umwambie uone. Na uende na hiyo kila kitu kenye waliongea. Na sisi tunawashtua mimi, siwashtui hiyo tu mimi naongea. Me I'm just talking. Waingize Desiree hata una haya.
Iwuog e bur kuma intie sani.
Utoke kwa shimo mahali uko saa hii.
Jaodi emomiyo aluongi.
Bibi yako ndiye amefanya nikuite.
Oh my God.
Chiegi emomiyo aluongi. Iwuog e
Mke wako ndiye amefanya nikuite utoke kwa shimo.
bur sani. Kagoni pat nyara kawuono adwa ni iwuog e bur.
He, we. We. Niseme tu venye amesema.
Sema exactly venye amesema.
Hai. Naogopa. Anasema anapiga, unaona hapa kwa nini? Kwa kuma hapa juu.
Pusi.
Hapa juu. Hapa juu penye kuna nywele hapo. Anasema napiga hapo hapo kwa kuma. Ebu weka tena sasa ni translate. Hapo tu rudisha tu nyuma hapo peke yake.
Haki, Tina. Unajua nikirudi narudi kabisa so bini.
It's okay ma.
Chiegi emomiyo aluongi. Iwuog e bur sani. Kagoni pat nyara kawuono.
Bibi yako ndiye amefanya nikuite leo. Napiga kwa kuma sahi. Anapiga makofi, ya. Analipiga kofi hilo kuma. Guy, hapa juu penye pamemea nywele. Haya, endelea.
Adwa ni iwuog e bur mondo idhi konya manyo kuma noike chuora.
Nataka utoke kwa shimo mahali huko unisaidie kwenda kutafute mume wangu.
Imany kuma noike chuora cha mondo chiegi okonya manyo kuma noike chuora. Kiseyudo chuora,
Utoke unisaidie kutafute mume wangu na bibi yako aende anisaidie kutafute mume wangu mahali yako.
chung chuora mondo odonj kuom chiegi. Adwa ni chiegi kamoro amora mowuothe to biro neno chuora. Aluongi Otuoma.
Atafute bibi bwanangu mahali alizikwa. Ndio bwanangu akitoka penye amezikwa akuje alale bibi yako mahali yako.
What?
Aluongi kawuono ni kendo abiro luongi kawuono.
Na kuita leo tena, nitakuita leo.
We, hebu nichukue Biblia hizo vitu anaongea huyu mama.
Sasa kwa nini mnanifanya mimi
We, hebu nishike Biblia.
Usiogope huyo mbwa huyo.
Kai.
Abiro luongi kendo.
Nitakuita tena.
Chielo. Adwa naluongi dibiriyo.
Nataka nikuite mara 7.
Aluongi odiochieng' ma kawuono ni nikech odiochieng'ni ema noike chuora higni
Nimekuita leo hii kwa sababu leo hii ndio mume wangu alizikwa.
4 manokalo. Aluongi mondo ia e bur, ichung' malo.
Miaka 4 imepita na kuita utoke kwa kaburi uamke.
Oh my God, imerudi nyuma yenyewe.
Tho mor nindo morumo motho biro luongi kendo
Nitakuita tena.
sama chielo. Adwa naluongi
Nikuanzishie kwani we ni nani ati start I'm late.
dibiriyo.
Nataka nikuite mara 7.
Odiochieng' ma kawuono ni nikech odiochieng'ni ema noike chuora higni 4 manokalo.
Nimekuita leo hii juu siku kama ya leo ndo mume wangu alizikwa. Miaka 4 imepita.
Aluongi mondo ia e bur, ichung' malo. Adwa ni idhi
Na kuita utoke kwa kaburi uamke.
Iluongna chuora kuma nitie e lo.
Uniitie mume wangu kwa kaburi mahali yako kwa mchanga.
Kapo nono ni an anyakwar Okong'o Kolunga Matara nyagi
Oi, hiyo pusi.
Kai. Anaji like anasema place anatoka. Kama yeye amesema Olunga Matara is just like maybe a brother ama maybe a place yenye penye anatoka. So anajitanisha nao watu. Nimeshtuka.
We?
nyago jode nyagi sirikal nyako mopong'o bur manowuok
Anajitanisha na hiyo majina ya hao watu wa kwao. Wakina Ojode, yeye ni msichana wa wakina Ojode, msichana mwenye alitoka kama ametoshea, you understand? Ni kubrag.
kama John manosetho nene noseaye. Aluongi.
Anamuita. Namkumbuka.
Aluongi. Adwa ni kamoro amora ma Recho wuothe
Nakuita, nataka mahali popote penye Rachel anatembea.
to ne chuora.
Nataka place yoyote penye Rachel anatembea aone mume wangu.
One chuora. Nyaka chieng' wayud liel kuma noike chuora.
Rachel akitembea mahali popote aone mume wa Diana. Mpaka siku ile Diana atapata mahali mume wake amezikwa.
Nyaka chieng' one ma wayud liel kuma noike chuora.
Mpaka siku ile watapata mahali mume wake alizikwa.
Gimoro amora aluongo kawuono. Kendo adwa ni mondo jowa manosetho duto te bende owuogi.
Kila kitu nimeita leo. Tena nataka watu wote wa kwetu wenye waliwahi kufa.
Ai, manzi mimi nishachoka na hii recording. What the hell?
Otuoma Ezekiel chung' malo.
Amka. Amka.
Aluongi.
Nakuita.
An koth nyaka Owino.
Mimi ni msichana wa kutoka Kowino.
Nyago jode sirikal.
Wakina Ojode serikali.
Chung' malo, a malo.
Amka, amka.
Amalo, amalo, amalo. Itina tich donge naluongou kana koni mamana
Ah,
Inuka, inuka, si niliwaita wakati mama yangu tuache.
kana yani mamana kana
Wakati walitukana mama yangu,
oyany minwa donge naluongo muwinja. Aduogo kendo.
wakati mama yangu alitukanwa, si niliwaita na mkaitika? Nimerudi tena.
Koth nyawena akwayo kendo. Abiro luongo kendo ma luong mokwongo.
Hii ni mwito wa kwanza, nitaitana tena.
Adong' gi luong auchiel. Abiro luongo
Nimebaki na kiitiko sita, nitawaita tena.
kaponi an koth Nyakowino.
Kama anasema kama yeye ni mtu wa Kowino. I think a place where she's coming from.
Kama mon nosetho mochung' moaye kawuok kachier e buche kaduogo wuoyo gi nyithindgi.
Kai. Mahali wanawake waliamka kwa makaburi na wakakuja wakaongelesha watoto wao kama walishakufa na wakainuka tena. Kai.
Nyakwar Juliana, nyakwar Okong'o Kolunga Matara.
A granddaughter to sijui Kolunga Matara. She's a granddaughter to those names that she has mentioned.
Juliani nani?
Those are the grandmothers, I think.
Nyakwar Juliani na huyo Mata.
Nyakwar is a granddaughter to that Julian. She's a granddaughter to those names that she has mentioned.
Aluongo. Aluongo. Aluongo.
Naitana, naitana, naitana.
Amalo.
Amka.
TD. TikTok drama.
Yes, nakusikiza, yeah.
Funga live twende.
Aya, sawa. Kwa heri guys, bye.
Tea time hapo ndiye alicheka akaisha.
Tho mor nindo morumo.
Imeisha. That's all. Where mi niko already kwa saa mswano nayo.
We Tina, thank you. Hebu sikizeni hiyo shetani.
Thank you so much.
Na hiyo kinembe si imechapwa na vile iko maderere. Unaweza fikiri nyama za butchery. Hebu kwanza hata mimi hebu nigeuze kamera. Nilikuwa sitaki hizo maji zake za kuma zinirukie. Kaisu mama amechapa kinembe.
We?
Ati nita hizo ni nyege. Imagine kwa, ama alikuwa anafuata size na mwenda zake. Ama ni nyege za kutaka kukombwa.
Nimewambia huyu alikuwa anataka kubaka mkufi.
I swear.
What the hell?
I swear. Huyo ana, I think this woman amezoea kulala na spirits. Eh? Mi hata nashangaa kwa nini hawa watu wa ripoti mama kwa embassy.
What's wrong with angelala bwana yake awache bwana amke mkuli.
Kwani huyu mama yuko special aje?
Wale wanataka kwenda kubaka Otuoma kwa kaburi na hata haja nini.
Huyu mama ako special aje by the way?
Ona sasa nataka kuuliza anti, watu wenye walikuwa wanamtetea jana wako wapi? Wako wapi leo?
Mimi kwanza wale wa mama alikuwa nao sijui kwa hiyo inchi sijui inaitwaje, walikuwa wameenda kwa hiyo women of something. Waende wa search hiyo page, waende wawatag hizo sura zao mama, kama mmechukua video si ameziweka hapo kwa live yake. Then you tag those women, you tag along with the email and then you tag along with the video huko Facebook. Mnawataga wa mama at so and so at so and so so mpaka kama ni mkubwa yoyote yako hapo atagiwe, and then hiyo video iwekwe hapo Facebook.
Nani mwenye amba Githaiga atafanya hiyo kazi? Githaiga nimemwona ametag huyo Mili. Now Githaiga, do us a favor because wewe uko na kwa Facebook uko na watu wengi. Tag Diana, tag along those women yenye alikuwa nao ile siku, sijui ni Saturday ama ni Friday. Tag along those women, then you put the video hapo chini. You record it and you put it. Huyu lazima tumtende nanyi. Huyu mama mpaka tumtangaze kila mahali. Na ikiwezekana kama mtu yoyote anajua vile tunaweza report Diana, tumreport. Walai tena ametusumbua. Aki hata kama ni kuandikia barua nani huko sijui kina nani hao watu wa immigration, we have to. Kwanza hata wewe Rachel ndio unafaa uandike na hiyo video. Pia msumbue apate shida atetemeke, ndo atakoma kusumbua watu. Boskana amemwanika Twitter. That is the way to go. Hivyo ndo kunaendaga. Na umwanike, msimwanike na zile sura zake za kitambo amefura kama balloon, watu hawamjui. Kama unataka kumweka, mweke sura ya balloon na umweke na hii sura yake ya kisasa. Hizo sura mbili. Juu ukimweka wa sura za kitambo za balloon watu hawajuangi ni nani. So mnamuweka na sura yake ya kisasa. Huyu mwanamke asitusumbue. Asijaribu kutusumbua kabisa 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 kabisa. Tunaongea kuhusu Kapunye Diana Rose. Nyinyi wenye mmekuja saa hizi na mkokoteni, tunaongea kuhusu Kapunye Diana Rose kabisa. Na mimi nitaenda kutafuta ndugu yake wa karibu aniambie anafanya kazi wapi. Akiniambia naja kuanika hiyo kazi yake hapa, labda awache. Hakuna vile mtamwachia huyu mwanamke. Maspole. Maspole. Ati poleni jamani, nimesema mkokoteni alafu mtu ananiambia ati ai mimi nimelandi na ndege.
Amelala na ndege. Huyu mtafiti guy.
Rich people waambie sisi hampandi mkokoteni kama Diana
Amesema niliandika na flight
Eti mimi
Rose.
bwana.
nimelandi na ndege bwana.
Hamupandi mkokoteni kama Diana Rose.
Ai, wewe hiyo imenichekesha.
Mwambie nyinyi ni rich babies. Mkokoteni ni ya Diana Rose.
Kiongozi kweli.
Kwani Chemule uko wapi?
Kwa bed.
Jehova.
Sisikike.
Passion nitakutafutia. Guys, mtu yote mwenye ambaye anajua mahali Diana anafanya kazi saa hii, njoo kwa inbox yangu. Hii inbox iko wazi kweli?
Sio kweli huyu mwanamke anafanya kazi.
Enda kwa inbox ya Kiki ya Chemu. Of course haizi kosa kukaa mahali amewekwa.
Tu hata amekuwa TikTok 24 hours.
Guys, sijui kwa nini watu wa Amerika huwa hawampeleki huyu mwanamke mbele? Because huyu mwanamke ndo alimharibia ule nani anaitwaje ule mama apigage ulimi mswaki. Diana Obiero.
Damaris Oberio.
Damaris. Imagine yeye ndo alimharibia green card na hakupata, ndo sasa anakuja kupata na bado mnamwachia na hizi vituko zenye anafanya. Amerika haiwezi kukubali mwanamke anaye troll watu na bully watu like this. Na yeye alikimbia Amerika kwa sababu she was saying she was being bullied in Africa. Akatoroka nchi yake and yet she's the one who is a bully. Guys, hizi ndo vitu mnafaa mcomply. Wenye ambao hamtakagi kujulikana. Mimi basi nitumieni hizo vitu mniambie nitumane wapi. Mimi naandika jina langu full Penina Kimeru Mwakio. Usiogope wewe. Kwanza Okaro hata sijui namshangaa. Okaro kwa nini wamripoti huyu mwanamke? Sijaielewa. Eh? Hello, hebu mtupatie bwana. She is the biggest bully. Wacheni niwaambie, but yeye huko anasemanga anadhulumiwa huyu mwanamke. It is high time wajua, mkiandika email watu wengi, wacheni niwatafutie hiyo email. Hata Diana Okello unaweza tupatie email yake, tupatieni tuandike. We are tired bwana. Huyu mama anaturoga. Yeye ndo alisema Otuoma atakufa na akakufa ukweli. Huyu ndo alisema King of the Sky atakufa na akakufa ukweli. Watu wengi wamekufa akiwasema na midomo yake bwana. Hapana. Brother Ekesa, Kaulize mama yako mwenye alimtomba baba yako, baba yako akakuleta we duniani, alafu wewe ukatomba ukazaa watoto wenye ambao wametombwa na mbwa, wakaleta maumbwa. Wasikia? Tena kaulize mamako hilo swali na jina lako hilo, kama mbwa koko mwenye ambaye anatembea na ako na miguu miwili kama ambaye amevalishwa sandongocha. Sawa? Sura kama ile tu ya baba yako ikitoa mavi kwa choo kwa pit latrine. Kudadeki. Niondolee sura hapa kama mkimbizi mwenye ambaye ako Kakuma camp anangojea kupelekwa Amerika wakakutana na Diana Rose. Shenzi type. Poti ni wewe na mama yako na baba yako wenye ambao walikuleta duniani wakakufanya wewe mjinga unakuja kuniwatch. Poti ni ile poti mkojo ya baba yako imewekwa hapo ndani na mama yako anaidingiria kwa kuma yake. Shenzi type. Kumanyoko wewe. Na moderator nataka ablokiwe, not muted. Anitolee ukawardness wake, mwambie akuje na real account. Sasa hii mjinga atakuja na real account akinisifu, Mwakio juu, Mwakio juu, Mwakio juu. Na akiwa na sudo ananisobokea, ananishobokea ni kama ambaye mimi namtomba. Nani ananiambia holewa? Holewa? Kuholewa ni nini? Holewa ndo nini nikuulize? Unasema holewa, holewa ni ama utakusema hohehahe?
Wife,
Yes husband.
uko vipi?
Niko poa.
Nimekuja kukuambia ninakupenda alafu nishuke niende zangu.
Nakupenda pia baby. Acha tuchambe kapusu nye hapa mbwa ye bwana Ramu.
Wewe endelea as long as usipandishe pressure. Sitaki bwanangu afe na mapressure. Sina hela za
Hawezi baby.
surgery za vichwa. Wewe sitaki upande pressure. Mimi nataka uchambe ukitaka kuchamba kwa utaratibu. Si unaona mimi nimeshatulia, si wewe ukini advice nasikia. Kwa hivyo nakupenda, sitaki uharibu sura kwa sababu wewe ni mrembo sana.
Acha mimi. Thank you.
Nakupenda, nilikuwa nimekuja tu kuambia nakupenda. Nipigie jioni tunyonge.
Okay, darling. Of course.
Love you.
Love you too, baby.
Bye.
Bye. So unasikia mimi mtu akija kuniambia hapa sijui holewa, unataka kusema hohehehe ama shonde nyinyi. Nimesemaje? Watu wa Amerika msini let down. Tufanyeni hii kitu once and for all. Tupatieni sisi address. Mimi niko na email kama 100. I won't mind writing my broken English so long as message imefika nyumbani. Wale wenye ambao mlikuwa mnajisikia nyinyi ndio vipenzi wa Rachel, mko wapi? Nimekuta nyinyi kumbe hata hamna msimamo. Nimewakuta huko kwa kina Diana Rose vile mnajishembedua, she has wasted us, she has done this. Wakati mlikuwa mmempatia pesa, mlikuwa mmeshikwa koo. And as for you Kapunye, we want to see your powers. Ulisema pesa irudishwe. We want to see your powers. Halafu kuna mtu niliona anataka pesa yake irudishwe. Anaitwaje huyu? Huyu mwenye ambaye alitaka kutombwa na Big Daddy, Big Daddy akamkataa akaenda kwa Joy Joy. Akaenda kwa Joy Joy na Damaris. Alafu amekuja amevaa jumpsuit yenye ambayo imetoboka katikati. Sonkei. Sonkei hizo pesa upati. Sawa? Kapigisha hiyo kinembe yako kwa ukuta, imwage juice zote zenye ambazo ziko kwa sehemu zako za siri. Hakuna pesa utapata. So ulitaka kutuma mwenyewe pesa? Tulikulazimisha. Haya, fanya hivi, rudisha asante zile uliambiwa. Rudisha zile sifa ulisifiwa.
Na vile huyo Songea anakaa kunuka mkojo.
Si ndio? Rudisha hizo asante ulipigiwa, shangwe na nderemo na fujo, ndo ukuje. Ndo sasa tuone kama tutakurudishia hizo pesa ama hatutakurudishia. Anti unanilenga sana. Wewe ni nani? Hata sijaona jina yako. Ai, huyu ni nani sasa? Alitaka pesa irudishwe 50K ni boss governor pia. Nani boss governor yupi?
Mimi hakuna pesa itarudishwa, mtakula una hasara juu. Kapigeni hizo vinembe vyenu huko kwa ukuta na matako yenu na matiti yenu huko. Hakuna pesa mtapata. Sawa? Mungoje mkikuja Kenya mpatiwe lift na gari. Hiyo tu, lift tu ndo anaweza afford at the moment akupatie. Hiyo ingine ni ndoto. Matako nyinyi. Nashindwa Wendy. Nani aliwalazimisha kutuma? Si mlikuwa mnatuma wenyewe mkijipendekeza. Mkipigana vile nani atamchangia Rachel? Mara Big Daddy amesema atamchangia, mkachukua jukumu. Hey, tunaenda kumchangia. Hey, mara sijui timu Amerika, mara timu Yugoslavia, mara timu Lady Jacqueline, mara timu Chinedu hiyo ya Kenya. Hakuna mtu aliwalazimisha. Mulichanga wenyewe. Kama vile tuliwaambia Miskara, mlitoa wenyewe na hamjapata hata ndururu. Mtakula una sara juu. And as for you Diana, endelea kupiga hiyo kuma yako makofi. Hata hiyo makofi haitoshi. Enda utafute mwanaume akuja kutandike ngumi ya kuma mpaka afikishe hapa hivi, because wewe kuma yako mtu anaweza ingiza mkono mpaka akafika hapa kwa shoulders. Juu now you are loose. Your bones are loose. Your pussy is baggy baggy kama zile mabagi za Marlboro zile za kitambo zenye zilikuwa na kalenda huko nyuma. January to February, January to December. That's the only thing we can do to you. Umbwa ati unazika na Rachel, wapeleke hao watu tambiko. Waonyeshe. Waonyeshe. Alafu nyinyi mko fine. Vile mko mnapigania Rachel mlienda wapi? Do you know you guys nyinyi ni mahypocrites? Do you know guys nyinyi ni hypocrites? Mtu kama Muli ndo amekuja kumtetea huyu mwanamke na hata si rafiki yake. Hata tunaweza afadhali kugidhaika. Ma hypocrites. Kina Menace. Menace, you are just a hypocrite. Mtu kama Cindy, we thought that atamruka bafu chafu, but Cindy nilimwona amemsupport. Na wewe Nyakobondo. Nyakobondo ama Nyakosoko. Wakati una thank watu, mention all of them. Unamwacha Cindy kwa nini nyuma? Na Cindy is supporting you. People like Menace, they're stupid. Mtu kama yuaitwaje huyu Mali Safi, stupid man. These are the people they were telling you to ask forgiveness.
Polo, sijui Lady Jacqueline, sijui kina nani.
To who? Kina Kolo. Ati forgiveness. Forgiveness my foot.
Forgiveness za kwenda wapi?
Unakuja kuomba binadamu mwenzako forgiveness, kwani yeye amepewa cheo gani kwa hii TikTok? Basi kama amepewa hii cheo TikTok, anifanye nisipatege gifts. Nikiingia kwa hii TikTok inazima vua, ninaona blackout on my end. Lakini mpo mmekutania hapa. No, hati forgiveness, forgiveness my foot. Na hata we Rachel, you're not my cup of tea bro. But at the end of the day ningekuwa wewe sasa ningeamka, nimeleta picha Diana Rose ya bwanake akiwa amebebwa kama mzigo. Wale watu wa COVID walikuwa wanabebwa kama mzigo kwa sababu alipatikana kwa nyumba, amekick the basket. Hata si bucket, amekick the basket. Sawa? Ungemleta na hiyo kaburi ya bwanake yenye msalaba inaangalia kona ile ingine. Msalaba wa bwanake ni kama weapon, umenyeshewa na mvua, hata si ceramic, ni msalaba wa mbao. Tulikuwa tunataka uozo. Leo ni kesho ni Friday ama leo ndo Friday. Ifika saa 6 tayari Friday imeanza. Watu wapigane tafadhali. Na tena Diana tukupate mahali kona mbaya. Hizo matiti zako tunazivuruta. Ni kama ambayo tunakamua ng'ombe ya Freshian. Mshamba wewe. Ni nini? And as for you Kiparangoto JB, if I were you ningeendelea na hiyo vita because una back off kwa nini sahi? Nakuuliza, unaogopa kuzika mamako manake kuna pressure. Unaogopa kufanya tambiko kwa sababu pia utafanyiwa tambiko. Unakimbia unaenda wapi? Where are you running? Nimekushangaa ati it's too much. It's too much. Wakati mkisema Rachel alikuwa na nyonga, mlikuwa mjui ni too much. And this is a person you're calling a sister. A person mwenye ambaye ulikuwa unasema you're proud of her mother because she was born a queen. Huyu ni nini nini? Hypocrites. Mkiona watu wamegeuka south, Mnatoroka. Si mkae kama mimi ngangari, nilisimama na msimamo wangu. Where's Kimberly now? Mshasikia hata Kimberly amekuja kuomba school fees hapa, tuanzie hapo. Mshawahi? Koma na mkome. Yes, nilisimama na grounds zangu. Sai, I wish ungemsikiza Auntie Mwakio. Nikikupata wewe unanisifu hata unanisikiza mimi na kutia mimba ya mapua. I'm ready to do that. Nisikie mtu akinisifu hapa na kutia mimba ya kisogo. Yes. Siwezi kutia mimba ya kuma. Siwezi na kutia mimba zenye ambazo hazifai kutiwa za ma-alien. Wajinga nyinyi. Jana mmemsupport Diana Rose, hey, wewe, mpaka Diana Rose akamea kikundu cha tatu. Ati anajisifu, anajigamba ati anataka kuombwa msamaha. Eish! Na nani? Na nani? Who are you? But hey, kwanza ati wewe unakuja unasema eti wewe sijui unataka kusupport, unataka kupeleka Githaiga mbele na wewe ndio uliweka picha ya watoto wako wamefura. Ni kama ambao wametoka kule ugali baridi. Na wewe unaomba mchango ya bwanako azikwe, mwenzako alipewa. Wewe labda ulipata kidogo kwa sababu ulisema sister yako amekuchukulia pesa. Urongo. Nani anaweza changia mtu kama wewe weekend? Unataka kuchangia bwana yako na bwana yako ako kwa picture behind. Ama which husband were you talking about? You know, let me tell you something. If someone is asking for mchango, anasema bwanake is dead dead. Why is your behind your husband is there? Oh, alipata mpango wa kando ghafla bin fuada. Unaombaje mchango na bwanako amevaa nguo za white huko, amevaa zile linen, ni kama ambaye mlikuwa mnakuja Mombasa Beach kuogelea. Kama mlikuwa mnaenda Pirates kuogelea. Eh? Nakwambia Diana ameweka mkono hivi kwa tumbo, unaweza fikira kuna mtoto mwingine wa miezi 12. Yaani ndovu. Afadhali nakwambia ulifanya hiyo surgery, but lakini bado hiyo surgery ni kama imego wrong because size mashavu yamefura kwa unakaa kama ile kobole ya kitambo. Yaani hauko proportion and the way you are ugly, ugly. Diana, you are ugly. You are ugly woman. To be honest, you are ugly. Na uko na mapengo ati I want to reflect my body. Sasa wewe ukifika nyumbani Mwenyezi Mungu atakusahau. Anaita Diana Rose, unakuja. Maanake I'm sure by the time umefika nyumba mbinguni uko skeleton. Diana Rose unasukumwa. Unafika njiani unashikilia magoti maana ni skeleton inatembea. By the time Diana anafika mbinguni ni skeleton. Diana Rose, wewe skeleton kaa chini wewe. Watu we, it's me God is Diana Rose. Utapigwa makofi na utarudishwa duniani uende ukaleta ule mwili wako buff buff. Ule mwili wako atakwambia ni mimi sikukuwa mjinga kukupatia mwili kama wa ndovu mbili hivyo. Na mimi sikukuwa mjinga nikikupatia sura kama ya gorila. Ehe. Ni mnaongozwa na gorila. Mimi hata mlinichokesha akili jana. Ni jana. Yesterday. But me, I'm not supporting anyone. It's because I hate that woman, by the way. Ako wapi rafiki yako? Headmistress akusaidie. Maana JB anajifanya kiparangoto ameondoka. Kwanza JB nimeona message yako kwa nini kwa Turmeric. Ukimwambia you are the only person you knew my husband was sick on my birthday, and the way you pretended that you are well on your birthday. Imagine nani JB Kiparangoto anakuja kufanya game na imagine bwana yake ako na pipe za mkundu, za mapua, za macho, za mdomo, za masikio, za unus. Hosi amemwacha hosi akuja apate kucheza game ndo apate za kukulalishe bora. Hebu leteni hiyo conversation. Wajua mimi watu nikiongea unaweza fikiri mimi nadanganya. Chebukati ndo ujue ni umaskini. Wewe unajiita uko na pesa, bwana yako yuwakufa huko kwa kitanda juu ya overdose na alkoholika, lakini umejikalisha hapo, umejipodoa wanja, umepitisha mpaka huko kwa kisogo, inaenda kumit ancestors huko nyuma, anaenda kumit bwana Diana huko nyuma. Hata hiyo wanja ya JB hiyo siku ulikuwa unaweza funga potai huko nyuma. Nakwambia amejikaza. Na bwana anakufa. Maze shida ni kitu kibaya. Yaani wewe uko Ulaya, bwanako anakufa on a hospital bed because of overdose of cocaine. Si nimename vizuri, na alcoholic. Roses, roses. Sasa wewe unatumaje roses kwa pussy ngavu? Please stop the screen. Stop, stop. Alafu Alafu kesho yake akang'ara, ati ameenda dina na bwanake, na mtu bwana anakufa kwa hospital bed. Ah? Yani people can lie to the world. Alafu ameseti picture, ameweka miguu juu hivi, ameweka ama wewe ndio ulikuwa unamaliza na hatujui. Ameweka mkono hivi, unaweza fikiri ni kwangwaru. Eti with my husband dinner. Unashindwa kwani huyo husband amekuwa ghost face killer, hatumuoni. I think you are proud of your salamander man. I think you are proud of your alcoholic and a drug taker man. Imagine hata hiyo siku nilimshanga, kumbe bwanake yuwakufa. Ai, nakwambia this TikTok can trick you all. Usifikirie ati watu wakikuja hapo wakicheka wakidiscuss watu eti wako na raha. Imagine mtu kama JB, unajua amenishangaza hiyo story ajabu nyinyi. Imagine hiyo siku mimi nimeona conversation alikuwa amemtumia ule rafiki yake anaitwa Mama Sita. Kwani nyinyi hamjaiona? Mwataka kuniambia mimi leo ndo nimeperusi TikTok peke yangu? He? Yani nimeshangaa ati you are the only person you knew my husband was sick on his pipes, on the hospital bed, was admitted with the pipes. You are the only person because nani Pesh alisema. So that means Pesh doesn't have that picture, but Mama Sita have it and already ashaisambaza kwa nani? Kwa Pesh. Hey, na saa hiyo ameweka ile ninio, ameweka pretty face, ugly face on TikTok. Ati mimi hata amenichokesha akili. Hebu ongeeni, maanake hata nimeongea mimi nikachoka. Ha? Imagine. Hey, people can lie to na msidanganywe. Let me tell you something. Msidanganywe na watu eti mnawakuta wako hivi. Hey, mimi ni pretty. Tena mimi sina issue yote. Mimi nikiona issue nitaambia guys, me I'm down. Now me I'm enjoying. I'm enjoying. I'm in Nairobi enjoying. I'm enjoying ujana wangu. I'm turning 26 next month. So let me eat my youth. Jamani, mimi hata nikiona shida sisi. JB alikuwa na zile viti zenye ambazo tulikuwa tunazipata huko lights. Imagine amekuja huku TikTok, at least akaenda akachukua viti kwa kumkopo. At least TikTok anachezaga game kila siku na anakaa hapo kwa live yake akisema guys please play with the live goal. Hata mimi nimesikia kwanza nimesema live goal saa ngapi? Sijasema. Nakwambia paka yeye siku hizi ana pin number. Yaani maisha vile amemwendea segemnege. Na unajua kuna mataira, hatucheki hao mataira lakini si ni ukweli. Ukikaa vibaya first born wa JB Morris anakutemea mate upu kama cobra. Na hagongi mapua, hagongi mdomo, yanaingia kwa your two eyes. Kuna mwingine sijui anaitwa nani, anakurushia mashonde. Yeye weapon yake ni mashonde. Anakunya hivi, anaipangusa na mkono, anakubandika pa. Tena peke, akitaka kukubandika ya uso ni uso. Akiamua anataka kukupiga matiti kwa chuchu, mavi anagonga kwa chuchu. Alafu kuna ule kipofu wake Trevor the last born. Unamtoa tu miwani, unamtesa. Akikuchezea, unamtoa tu miwani. Saa hiyo jua limewaka liko katikati kwa usoko. Unasema good night. Good night mom. Mtoto wako Ujerumani lakini anaongea Kizungu. Atakwambia good night mom, na ni miwani umemtoa. Hayo yote tisa mimi nasikia kwa rafiki yake Patience. Pesh Msau. Without remorse. Na ninasema ukweli. JB mwenyewe anajua mamake ni sura mbaya. Wewe unaona mamako amekuja, mbona unamweka emoji ya sura? Mama anakuambia atakiambiwa smile, anakaa tu. Anakaa kama Zeregutas. Hakai kama binadamu. Yes, kuna mama wengine wana age gracefully. Lakini yule mama ni msavi. Ame age kichawi, hata akicheka yuko anakaa wasiwasi. Ni kama squirrel anataka kuiba mahindi kwa shamba. You are not proud of your mother. Unamwekaje bonga bonga la ninio la emoji na amebakisha masiku madogo hapa duniani. Ambia watu mamako anaugua nini mbwa wewe? Ati sasa unajifanya unataka kujitoa kwa vita. Ulisikia wapi? Unaenda wapi? Where are you running? Diana, si uko na nyama zimemwagika mwagika. Funga hizo mbwa zako miguu. Chukua JB mfunge mguu, rudisha huko. Chika nywele za Kemi zenye ambazo ziko na chawa. Funga nyama, rudisha. Tumia hizo nyama zako kama octopus. Octopus akitaka kuattack, ana use nyama zake. Ana use zile mikono zake.
As for you Diana, you should use your meat as octopus. Shika huyo J-Back, mrudishe nyuma. Glado, where you Glado? Unaenda wapi wewe? Rudi haraka. Why did she go with the panga to the mom? Mwenye alienda kwa panga na kwa mamake ni step brothers wake. Yule mama atokagi nje. Amefura miguu hivi. Anakaa kama ako na elephantiasis. Unaona ile siku alikuwa anaenda anakuja Ujerumani. Na kuambia alingojewa na tuktuk. Yaani tuktuk ili kwa hawananga gate. Yaani kwao ni shida shida, wanayo gate lakini iko tu iko. Tuktuk iliingia. Na kuambia ilijazwa magodoro hivi. Ndio mama aweze kutoka. Maana wale stepsons wake wanaongojea. J-Back alikuja na mama yake. Ni wale bastard kids. Unaona? Hata huyo Morris amezaa na babake wa kambo. J-Back amezaa na babake wa kambo. Mnaelewa story? So yule mama amekataa yes now Fatuma unaniambia auntie na mimi nawaambia story. Ile Kisii nilienda wewe. Nikakuta watu wangu maboys wangu wakaniambia wamekuta CCTV camera inalia kama njogoo kukuriko, alafu inawakataa kwa. Wakasema we boss tutashikwa na tutaki ujulikane ni wewe umetutuma. Hai, yule mama alikuwa anataka atiwe vidole amwage. Akimwoni nimchukue video akimwoni, alafu nilete huku TikTok. Wasema nini? Hai. Ule mama nakwambia ni malanga. Hata saizi muulizeni J-Back babake ako wapi? Babake alikufaga kitambo, alikuwa akiibaga miwa, akitengeneza sukari nguru. Sukari nguru za wizi, alafu alikuwa anazizungusha na mkokoteni. Amepatikana kwa mashamba ya watu, ameiba mahindi, ameiba mandizi, mwisho ya akabidi akabandikwa matairi na alichomwa na mazile makakasi ya ndizi zenye zimekauka. Wasema nini? Petroli hakuna, wakati huo kuwa na petroli. Hiyo yenyewe kwani hamuoni J-Back uso wake vile umekatika katika, umechanika chanika kama mganga. Ule J-Back angekuwa Kenya saizi ndo angekuwa ameshikilia tambiko za mamake. Sasa angekuwa amebeba zile mikoba za mamake za uchawi anazunguka nazo. Ule mjinga. Wewe unaolewaje na mzungu mwenye anakataira? Mzungu wake ni taira. Nyinyi mwajua taira? Taira ni ule mtu akizuba hivi. Bwana yake J-Back akizuba hivi. Huku unakwambia anajaa kama ambaye amekunywa chai ya rangi imemwagika. Kumbe ni nyute zinatokaga. Mwa. Hata kifungwa bib, manake mate yake ni mazito. Mwa. Kwa amezoea kula katofe katofe. Ukimwangalia hapa, nguo za bwana yake J-Back hapa mwisho, hapa hivi unaweza fikiri ni map. Hapa hivi inakaa kama chai chai na ni mate yake. Ehe. Na si wadanganyi. Jamani nimeongeza. Ai, nimechoka.
Yeah, 1 hour.
Bwana simu nipumzishe. Sasa kama mimi hamuongei itafanya nini?
Sina la labda tu time ndio mnaweza chamba na yeye, hata sijui niseme nini.
Ake kama mmeamua muongeze sasa mimi nitafanya nini? Hata naona nione hata mtu atafungua tu maiki ya saidi anti yake. Lakini wapi wamesondreka midomo.
Tunasikiza.
Jesus. We, sasa hapo kwa CCTV huyo mnamuona hapo ni step brother yake.
Kemu ako wapi? Kemu ndio kutulia.
Huyo yamgoja ule mama atoke tu hivi nje. Eh? Atoke tu hivi nje. Wewe wasema nini wakati mamake akikuja Ujerumani na waambia magodoro ndo yaliwekwa, walienda wakachukua magodoro yale ya chama. Mama alisundikwa katikati na kuambia masausage. Wacha nikwambie, tuktuk ilipotoka wale maboys wako wakauliza huyu mchawi yuko wapi? Wanauliza Kikisii. I wish Akades angekuwa hapa alafu namuuliza aseme mimi niongee Kiswahili atranslate in Kikisii. Akaulizwa huyu mchawi yuko wapi? Wanaangalia hiyo tuktuk, nakwambia walitoa godoro ya kwanza, ya pili, ya tatu hawamuoni. Mama nakwambia yuwajua kulala chini. Wajua wachawi vile wao wanaroga. Wakiona mtu anawajua wanalalanga chini kama nyoka. Alilala hivi flat. Pale ukikaa kwa tuktuk unaekelea miguu, akaekelewa magodoro. Walipopita hao watoto ni step sons wake ndo akaenda akatokea huko nje. Mamake atokangi ovyo ovyo. Mimi nakwambia niulizeni mimi nawapea story ya ukweli. Yule mama ni wanted kwa watoto wa bwana yake. Na huyo mama J-Back anachukua title deed anampatia J-Back, amezificha huku Ujerumani. J-Back naye anakujanga usiku, anatokanga usiku. Aliambiwa naye akipatikana hiyo kinembe yake inakatwa, inaanikwa kwa ukuta, Kisii mzima watu waipige na mawe. Hiyo kuma yake inakatwa inabandikwa kwa ukuta hivi. Watu waipige na mawe kama wale malaya wale, ule malaya alikuwa apigwe na nini na disciples mawe akaponea, lakini yake haitaponea. Wako na wanted. Ule afikiri ana raha? Hana raha. Hana. Alafu ako na step sister zake, mwingine ako sijui hapo kwa Mama Fendi sijui anaitwa kunaitwa aje? Belgium. Hawapendani, hata hawavizitiani. Cause brothers za hao masista huwa hawampendi Jayback, cause Jayback ni bastard kid. Belgium. Nani ni bastard kid? Nani Jayback ni bastard kid. Na alikuwa bastard malaya. Hao wengine angalau walisomeshwa someshwa na baba yao, alafu sijui wao maisha yao, sitaki kuongelelea watu siwajui, lakini yeye alianzanga kuuza kuma cause alikuwa analalanga na huyo baba, alikuwa yani yeye na babake, yeye na mamake walikuwa na share mboro moja, ndo akazaliwa Morris, na ndo maana Morris akatoka Taira. Alikuwa akiuza nini Big Club, alikuwa anauza Big Club. Bwanake Maunga yule salamanda wake, imagine mtu anajiwest anaenda kuliona sasa. Kwani Jebak ana maisha magani pale Ujerumani surely? Imagine mimi naangalia nyumba Jebak hivi alafu nikiangalia yangu nasema look at this one, look at this one. Naangalia hata hizo vitu zenye ziko kwa kitchen yake, vitu zenye ambazo hizo ni toys zenye mimi upelekeanga kwa children's home ya wale watoto wa 0 to 3 years, waende wakacheze cha kibaba na cha kimama. Yani hizo ndo apparatus za mtu kwa kitchen. Anyway guys, hebu nipige kopo langu la pombe na nitaendelea. Niko hapa nimemute na waona.
Tea time.
Auntie, hizi kushautaki.
Eh?
Nani Jaji Cinderella si alikuja? Sijui kama alimaliza. Oh my God, morning. Thank you babe. Huku ni English breakfast. Kesho nakwambia ni kukula pancake five star hotel. Thank you, Bumi.
Java. Kesho unaamkia TRM.
So auntie Jaji Cinderella si alikuja?
Thank you, Joy. Thank you.
Ako live hadi saa hii, hebu kikiangalia, nakwambia si anacharaza.
Anacharaza nani?
Anacharaza lecho.
Ah,
Hata yeye anamjulia Rachel wapi?
Nakwambia
Lakini watu
huyo naye mimi nakuwa confused.
nani? Thank you, acha ni oh, thank
kwa nini anajiingiza kwa vitu zenye hazimuhusu? Hata anamjua Rachel. Okay, sawa, hata kama alikuwa anamjua, lakini hatukuwa yeye tunamjua at that time.
Si unajua anataka kujiingiza kwa, anapenda kutetea mdada sana. Sijui kwa nini anapenda
Anataka kujiapisha kwa mdada na vile alimtukana mdada.
every time akipata chance huwa anajipendekeza.
Wow, thank you baby.
Naye mdada huwa amjali. You are amazing.
Yes, yajipendekeza
Wow.
you. Hebu enda huko kaangalie.
vibaya. Thank you so much.
Hebu kaangalie Jaji Cinderella.
This bullshit time.
Please jamani, mfollow Bumi
Nimefika, nimefika.
Hebu nenda uangalie, huu ni ujinga.
jamani.
Unajua tu hata sijamjibu
Jamani, follow gift tafadhali.
Hey.
kutukana na sijamjibu because I remember when my friend
Wacheni kidogo ni tana alafu niwaweke.
Ufanye utani. Kumama hata anaingilia nini?
Follow gift.
Wow, guys. Yes, imagine hivyo ndo mnanifanya nisikie raha. Tumtifue Cinderella, tumwanze. Ngoja niongee na watu wangu. Tumtifueni tugeuze hii live ni yake. Thank you so much. Thank you Joy. Thank you dada. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you Joy. Tumwanze. Katambe. Lakini Katambe alafu kesho niko mbioni. Mnaonaje nikatambishe nikifika mahali nafika? Huyu mama ni nini? Look at her. The way she's ugly.
kwa WhatsApp. That means we ni nyoks. Niambie tu hapo umenikosea. You didn't pick my call and I'm not happy about it.
Huu ni nini honestly?
Me, I believe in loyalty. I believe in people being real.
Not just by words, by actions.
Thank you, Joy.
Si kesho naamka na kuangalia na shanga ni wewe, si wewe.
Mbona huyu ako hivi?
Hey, I'm like, oh my God, I need to stay away from you. Because one day I'll wake up and you're just a fucking chameleon. Like, where enda tu? Enda uko, go, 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 go into the wilderness, go there. Yes, shush, you go there. Because kitu yenye,
But what is it about TikTok that makes people so toxic? Najua sijakuwa TikTok for a very long time.
Huyu ni nani?
Labda wewe umekaakaa hapa.
Karina.
Like, what about TikTok makes people like go cuckoo?
Anti huoni mtu.
Ni kugiftiwa. Thank you very much.
ni gift na
So watu wana worship magifters and gifts and they want to align with those relationship. So unakuta kama judge is not my big gifter, ntamcharaza, I'm going to ask her some questions. The line of questioning is going to be leading into a certain direction. Lakini nikienda kwa mlevi mwenye tunaona anakunywa hata anaenda hospitali, I will not probably ask the same questions.
Ah, nishachoka na hao mimi.
Nakwambia filter huwa zinamkataa always.
Kwa nini zinamwaogi
Hazijawahi. Okay. Unajua yeye ni mdark na hataki kukubali she's that dark.
au
Mi nilimwona siku moja bila filter. Wallahi ako na sura. Ushasikia like that's why nadhani ako na mdada. Mdada yeye ako na sauti ama tuliambiwa nini? Mdada yeye ako na sauti ama
sijui yako na
huyu ako na sura tofauti. Akikuja kwa filter yu apendeza. Akiwa without filter, oh my God, Jehovah. Nilimpata akiulizwa na mtu, "Huyu ni wewe? Ulikuwa unataka nikueje? Mimi sijakuzoea ukiwa hivi. I thought you are lighter kiasi. Oh, so unataka nikuwe mweupe? Unataka nipake mkorogo?" Akaambia na huyo mtu si mambo ya kupaka mkorogo wala nini, lakini kuna venye ukiwa kwa live yako, ukiwa kama judge, you don't look like this. Oh, hakuna light. Oh, sijui filter. Na akaulizwa, si hata si umeweka filter, kwani kumeendaje? Oh, light haifiki. Ah, mimi hata nikachoka. Hajaambiwa na mtu, hatujakwambia mama ujibleach, but kuna vitu zingine like why you putting yourself into other people's business? It doesn't even concern you. I remember like tutafute world ni vile hayuko, tungetafuta zile nini akimuita Kapunye when wakikuwa na Lady Jacqueline. He, kumbe tunaambiwa kwa wacha tuiseme na Kiswahili, kumbe meza inaweza badili, inaweza geuka haraka hivyo. Na unajua Diana anajua wazi huyu mwanamke anajipendekeza kwake. Na unajua Diana hampendi. Kapunye hawezi mpenda huyu mwanamke. Anamkulia tu timing, ngoja uone vile atakavyomsusa. Nasubiri. Atamsusa na kumsimanga kisawasawa. Na si kitambo. Na si kitambo. Kwa ameenda kuingilia vitu zenye ambazo hazimuhusu. Na mimi kwanza mimi nimwambia I'm disappointed with Team Rachel. Team Rachel mmembwaga mwenzenu. Team Diana imejaribu manake ilisimama na Diana. Team Rachel ile timu mlikuwa mmetu kulia njuga mkitutusi. Nilikuwa na expect mtasimama na mtu wenu hata kama ni mbaya. Mimi najua kitu kimoja, you stand with someone kama ni mbaya kama ni mzuri, the way watu wa Nyako simama na mtu wao. But Rachel, hauna team. They are just admiring you. That's it. Mimi kwanza pale Menace nilipokusikia ati umeenda kuomba msamaha kwa Diana Rose, I was like, oh my God, huyu msee hana backbone. Hauna backbone. Na kwanza nataka nimwite monster kama monster, bosi kama bosi. Nimuulize huyu ni rafiki wa aina gani mwenye hana backbone? Huyu anaweza kukuthrow under the bus just hivi blink of an eye, mwa mwa, hayuko kwa timu yako tena. Na hakuna kitu kibaya. Imagine uko na watu kwa timu na unajua hao ni strong wangu, yeah. Wasiwasi, wasiwasi, hivyo unaelewa? And then ukikuja unapiga wasiwasi, unaangalia, unaangalia, look right, look left. Hivyo ndo Rachel mlimfanya wasiwasi, unaanza kusema ama watu hawajanisikia vizuri, wasiwasi wasiwasi.
Ndo hao wamekimbia kwenda kusema eti, "Oh, you know Diana, me I don't have problem with anyone. Mimi napeananga unga." Mbona hiyo unga yako haijatufikia huko? Mpaka tujifanye maskini ndo tupatie hiyo unga. Huu unataka watu maskini, pea watu wenye ambao wanajiweza pia wao wakule ugali. Kwani sisi watu wenye ambao wanajiweza wakulangi ugali? Menace, wewe ni hypocrite.
Nani anajiweza? Juu mi nimekula mawe yote ya Thika.
Na unaendelea kukula mchanga saizi. Hmm? Aki watu ni wanafiki. Maza, choose your circle well, ama utajikuta kwa vita peke yako. Choose your circle well. Angalianga vile timu yenu huwa wanasambaratisha watu hapa, wanawapiga mtu timing, alafu wanaanza kwenda we nini we usilete watu nini, mpaka hata huyo mtu anaogopa kesho kwenda kwa address. Juu anajua hapa nikiaddress hao wote watanivamia. Ujue ukibaki peke yako obvious someone will atakuchukua kama weakling, kama vile mlimwacha mwenzenu peke yake. Angalia sasa kila mtu vile amemsambaratika. Anyway, me I'm cheersing. I'm cheersing. I'm still cheersing up.
Aya.
Yaani nilishangaa Menes anajitetea na unga. Mimi napeananga unga.
Kiki, embu enda kwa Edna uone post amemeka about Diana.
Guy, na venye nishaanza kujiweka vizuri.
Amen.
Please utuwekee video, mi siwezi kuweka. Nitarushwa kwa balkonaki.
Nakwambia niko na shinda sitani vizuri, nipeni time one minute.
Enda upost kwa nani?
We, hebu jamani nifutie hii sura yangu rembo, maanake sasa hii midawanga hii. Wachawi wameanza kuamka. Waanze kuniroga. But then me am hammering in Nairobi. Hata kama nimetoka na mapimple, lakini wacheni niwaambie kitu. Basi leo ngojeni niwatilie story. Wakati Kiki ameenda kutafuta hiyo post. Hey, zinalewesha triple whatever, triple P ama triple S. Wacheni niwaambie story. So leo vile tulikuwa tumeenda museum, so nilikuwa na mpoa wangu na brother mpoa wangu. So nikaambia mpoa wangu, of course me I was talking to my mpoa. Nikaambia mpoa wangu, babe, angalia the way mimi huka attention ya wasichana wadogo, like watoto wenye ambao wanasoma, like wananipenda tu naturally. Nikamwambia ngoja uone, ngoja utaona, hakutatokea wawili watatu kama hujaniambia kitu. So nimeshuka hivi kwa gari, so mi nikaa napiga story,
Anti, shikia hapo kushuka kwa gari, weka 7K like sticker. Toa ya foot mama.
ai, moyo wangu sijajua nini.
Sasa naeka sasa na Githaiga.
Mimi
I will Chemo, Nyambu, mpaka nakuita Chemo. Nyambu, I will. Thank you.
tumebaki kufika 7 1K, wapenzi wangu, let's go, wafikisheni 1K. Yes.
Alafu ulikuwa unasema, ulikuwa unaongea about enda kwa posti zake, sio kwa live yao. Ulikuwa unasema ukiwa unashuka kwa gari, ulikuwa hapo. Ngoja Kiki atupigie hiyo video alafu uendelee.
Nilikuwa hata nimesahau. So nimeshuka kwa gari. Ai, huyu ni Diana Rose.
Pale account ya Minas tumetoka Team Occupy leo tunaenda wapi? Tumemalizana na Don Palace. Tumetoka Don Palace tumeingia Riri Correction. Tumemalizana na Riri Correction, tumeoccupy pale account ya Minas, tumetoka kwa Minas, tukaoccupy kwa Rendenje. Tushatoka kwa Rendenje tukaingia kwa Ratio. Tushatoka kwa Ratio sasa mmeambiwa Team Occupy.
Sasa wana meno nzuri.
Team Occupy, you are losing it, you are losing it. Let's focus, you are losing it. Mkitoka kwa TikTok trends mwingie kwa magazeti, lakini mimi najua suluhisho hii maneno yote tafadhali ni kutafuta usingizi na kulala. Tafadhali mlale na mwache upuzi. Acheni upuzi kwa hii mtandao, tumekuja ku have fun. Hii mtandao tafadhali, you cannot gag bloggers. Team Occupy, imagine wengine wenu nyanyaza watu na mko mnaambiwa tuende na mnaenda. See your life. Team Occupy leo tunaenda wapi? Tumemalizana na Don Palace. Tumetoka Don Palace tumeingia Riri Correction. Tumemalizana na Riri Correction, tumeoccupy pale account ya Minas, tumetoka kwa Minas, tukaoccupy kwa Rendenje. Tushatoka kwa Rendenje tukaingia.
Mtu kama Mena sasa yuashangaza ati unaogopa kufungiwa account na uko Amerika. Na hata account ish. Mimi by the way Mena ndo ameniudhi katika wote. Sio ficha. Achana na kina Mali Safi because Mali Safi ni watu wajaenda shule.
Imagine eti anajitetea sana.
Those ones can throw you under the bus anytime soon. Kina Kolo wale ni njaa tupu. Lakini ya minus, hai, hiyo sijaichukulia vizuri.
Aya, sikia sasa, sikia
And me, I don't lie by the way, nikiwaambia kitu. Hapo nakwambia ametupa mbao.
ah, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, wachawi wameenda sasa. Diana amejipeleka kwa JB wako huko na Glado. Yeah.
Wanafanya nini?
Amewapeleka, wanasema anawaconvince. Si niliwaambia huyu mwanamke ni mchawi? Si nili
Lakini ngoja nikuulize, huyo JB Parangoto na huyo Glado walisemia wapi kuwa hawataki stori za Diana, wamejitoa?
do Glado amepanda kwa Rising Star, akaambia Rising Star yeye na JB hawako team anybody, wamejitoa. Hadi.
So kumaanisha hapo amejipeleka, hajui ni kama hajapata huyo ujumbe.
Adresiwa, hebu
Do it.
Si aliye mjukuu mwanzo ache kupiga kelele, mtoto ana mimba, somshughulikia.
Wamezaa.
Nafikiri amezaa ama anazaa bado kama miezi miwili mitatu.
ni sisi.
Ah.
Kazi ni kushinda TikTok, watoto wankwenda beba mimba, wako karibu na kuzaa.
Ako karibu kuzaa.
Ye kupiga kelele tu kutukana watu huku.
Mm.
Fundisha watoto sasa hiyo kufaa bado wawe wanaendelea na masomo.
Ah, ni nani anaadresiwa?
Hebu weka nisikie ni mtoto wa nani? Kwa sababu lazima anaadress mimi.
Maria anasema nilitoroka.
Huyu mtoto wa nani ana mimba? Huyu aunti yangu
Nilikuwa nataka kuambia Diana, Diana, tuko nyuma yako, simama gangari,
nani ana mimba?
Mm.
tutakusupport. Nilisikia ati sisi tu ni wanawake wenye wananga recliner, lakini tunaenda kuharibia mwingine job. Hatuna, lakini tutakalia kitako.
Oh, ndivyo wanasema.
Hai?
Ule mbaba huko wa Nyeri mwenye ako na nini, ako na
Hiyo.
Mm?
Aendelea. Si nadhani haya, sasa time sikiza. Huyo malaya hawezi jitokeza atoke.
shida imejaa kwa kichwa hadi nywele ni moja moja.
Mtoto wa nani amewekwa ball?
Diana, tuko nyuma yako.
Ngoja, amesema mtoto wako.
No,
Hey, hey. You wish.
na tutasimama nyuma yako.
Pepo.
Enda utafute, uzikue hadi wale wazee tunasikia aliua, uwazikue wote, ulete mizoga.
You wish.
Diana, tuko nyuma yako na usisikie wasiwasi. People cannot be here ati juu uko Kenya haufai kuguzwa. Diana, hata kama ulifanya mchango ya your husband, hata familia ya Moi na familia ya Kibaki, oh yeah, wanafanyanga mchango,
Huyu anaongea nini?
She's always saying that.
Lakini yeye alisema hakufanya mchango.
She's always saying that. Always saying that.
yeah. Hakuna hata hizo familia huwa zinachangiwa zinazika. Ni kumaanisha familia ya Moi haina pesa? Ni kumaanisha familia ya Kibaki haina, si milionea?
Mm-hmm.
A lot of rich people have died and they do fundraising. Oh God, kwani Wakenya mnaishi wapi?
Sasa fundraising, anti tunasikiza mtu hata hajaizi sema fundraising.
We.
Toa hiyo, toa hiyo. Hehe, eti mimi ndo naambiwa ati ana ball.
Hii longo eti fundraising.
You wish. You wish. You wish. Mimi silei malaya. Nalea madiplomats. Upo? Silei malaya. Nalea madiplomats. You wish. You wish. Ambieni huyo kigorogosi. Silei malaya kwa nyumba. Nalea diplomat. Aone hapo. Muone. Kamwambia kama hiyo mimba alitiwa na huyo bwana yake mtu wa ngozi akuja aniambie. Ndio nimemwambia she wishes. Ana wish. Ana wish. Ndo huyu. Ana wish. Ana wish yeye wake yuwatombo huko na huyo mzungu mwenye ambaye amekataa kukufa. Jigasia, silei malaya na lea diplomat. Sawa, mtoto mwenye ambaye anaenda, kwani hamkuona aligraduate? Hamkuona? You mean hamkuona aligraduate? Hehe, hamuamini. Mimi nitakuwa nawatukana daily. Lakini ya kwangu yananiendea vizuri. Najua kujipanga mbwa wewe. Mimi sio malaya niliuza kuma fermento nitafute maisha. Wakati wewe waishi kwa single room ukifungia huyo mtoto wako, ukienda kuuza kuma, ukaenda kumletea ancestor kama baba, sio mimi mama.
Mwambie wewe unalea.
Yaani wanalala kwa class. Eti mtoto wako ana mimba.
Hey, I wish they knew.
Hey, wewe unanijua mimi hata wangu kakashika mimba bahati mbaya nitamtoa ili asome. Upo? Yes. Ama nikuonyeshe ingine? Saa hii nikuonyeshe ingine utetemeke.
Kwanza ile ya black
Mimi huyu ananijua manisikia ya black.
na ile ya pink. Hey, kwanza ile ya pink.
Huyu mshenzi huyu. Niambia hii katafuteni maisha. Mimi mwezi nichezea shere. Mimba ya nyanyako. Mimba ya nyanyako.
Hey, star.
That's my baby. Mama, mimi mwenyewe kichuna. Unataka mimi nilelea watoto si vichuna? Upo. Endeni mkamwambia wewe kikorogosi, hata wangu akaingia mimba sahi na mtoa asome. Eti amebaki kuzaa, amebaki kuzaa. Na wazimu mimi nina wazimu na kula mboro za mabenteni nitwe shosho. Hey, in your dreams baby. Wewe lea mzungu mwenye ambaye hana meno. Lea nani huyo mtoto wake anaitwa nani? Isa. Ulimpatia Isa as ancestor. Kama analea kwa mwenye huwezi zaa. Wewe unaongea kuhusu mimba. Wewe Jigasia unaongea kuhusu mimba, wewe Nina unaongea kuhusu mimba. Wewe mwenyewe huwezi shika mimba. Nilikwambia before uni address, zalia huyo mzungu nikutambue. Shika mimba ya mzungu, uache kutomba na ule mkamba mwenye anabebesha watu twins. Shika mimba uzae, zalia huyo mzungu nikutambue. Zalia huyo mzungu nikutambue. Yes. Sawa? Mimi si live makorokocho my friends. Wasikia? Ngoja nikuonyeshe ingine. Nendeni ukaambia silei makorokocho. Mimi sitafuti mababa watoto wangu mababa kwa bar. Never. Ngoja nikuonyeshe ingine ya mwisho. Nadhani wewe unijui, wewe unanisikia. Huyu by the way ndo anani address this thing. This thing is the one which is addressing me at the moment. This thing. You see this thing? Ndo anani address. Mtu mwenye ambaye ameolewa na ancestor. Ukizaa watoto kama sura ambayo unawaua, unawapiga tu risasi ya mdomo basi na story inaisha. Huyu mtoto wa J-Back. Ngoja nionyeshe ingine. Hii hapa. Inakwambia nini hiyo? Ngoja. Inakwambia nini hapo? Inakwambia 2024 graduation ceremony. Jina ikaandikwa hapo. Degree in. Do, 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 do. Wewe ushaipeleka hata mtoto wako graduation ukaitwa proud mother. You see, this is a proud mother. Eh? Unaona, ushaona jina mtoto wako kwa screen, imewekwa pale kwa screen. Nyoka wewe. Eh? Eh? Mimi navaanga vishutu vishutu vinguo vishutu vishutu, lakini huyu ni mama ameenda kwa graduation ya mwanawe. Mnaniona hapo? Eh? Wewe utaitwa graduation ya mkundu wewe.
Tajiri.
Mama kama mama. Huyu maumbo ananiambiaga nini? Niliwaambia nitakuwa na watukana kila siku. Kila siku. Cause mimi yangu yananiendea vizuri. Eh? Ujeni nionyeshe mamas the mamas. Mnaniona hapa? Eh? Yaani nimewakilisha wamama. Mkiambiwa mimi ndio huwa napiga nduru kwa mtandao, sio mimi. Unaona hizi viti ni za wapi? Hapa nilingojea watu wametoka ndo nikapiga picha.
Stadium.
Type. Kamwambieni Nina aniletee wake mwenye amegraduate. Kani mwambieni aniletee wake mwenye amegraduate nimtambue. Yes, nimpatie kongole. Mimi sijaenda kutegea kwa mabaa. Niende nipatie mtoto mwenye ambaye anajua kuita, anajua grandmother ni grandfather ni mzee, alafu anakuja kuambiwa this is your papa, not me. Ninauza kuma yako polepole.
Na bwanako mwenye ambaye kufa hataki. Ngoja nikuonyeshe ingine. Ati mimba. Mimba my foot. Ngoja nikuonyeshe. Koja. Una watoto wazuri kama hawa wewe. We kuma yako yaweza toa mrembo kama huyu. Sitaki zoom vizuri. Oh, uname kamweke mtoto wako mimba. Nyoko. You wish. You wish. Na mimi sizai sura mbaya. Na mimi silazimishi watoto wangu mababa kama wako. Huyo wako huyo. Huyo Isa wako mwenye ambaye ametiwa, amefanywa mkundu hata umevurugika, unakaa kama nini, inakaa kama mkundu wenye ambao umesagwa na ile nyama kima. Mimi nashanganga na vile wao wanaplania watu who to gift and not who to gift. Alafu ndo mniambie eti ni support hizo maumbwa. Nijikute. Nijikute. Na ndio maana hata sasa hamnielewi. To me those women are fucking dogs. They are dogs. Stray dogs. Hey? Imagine mtu anawashwa ati kwa nini unamtumia? So wanaangalia gifters ni kina nani kwanza, wasione mtu ametuma kitu kubwa, wako hapo on their necks. Hebu nikuulize, unafikiri ni watu wangapi wamefuatwa inbox na hawa mama wakiogopa? Na naambiaga kila siku JB na Diana ni nonsense, ni useless. Sijui ni kwa nini wamsikiage. Eh? Hizo mbwa si za kuogopewa. They are ratchets. Mulisikia the way JB alitukana mtoto wa Pesh? Eh? Ameiacha. Nadhani ameiacha kwa sababu wanajua watu wanaireport. Na hataki kuluzia account.
Hizi anataka kugrow hii account. Hii account unajua iko 60K following pia. Naonanga kama hii account moja ni ile ilikuwa ya Otuoma. Si Otuoma pia alikuwa na account yake? Labda ndio alibadilishanga jina.
Ndiyo. Yeah. So unasikia? So for me, wale wamama wako into people's inbox, why are you gifting Mwakio? Wanaendanga mpaka na sudo. Lakini for me, I'm protected by the blood of Jesus. Mimi nashukuru zile gifts wanazipata, si za kuhonga, si za kubembeleza, ni za ukweli na za halali. Kwa hakuna mtu mwenye atakuja niambia, oh, nikutumia gift she. JB to me she's just a dog. Acha tu niwaambie ukweli. Alafu huyo Nina to me she's just a rag. Nimemramba tu juu kwa sababu nataka kumpatia reality. Anionyeshe kama huyo Isa wake ameenda university. And for Bella too. Bella anionyeshe yule Mariam wake amejaza matiti hivi. Ndi yamenyonywa na Mateo the stepdad. Anionyeshe kama akona like kwa nyumba yake ameweka mtoto wake amegraduate, amevaa nguo za graduation. Me, I'm a proud mother. I'm a proud mother of four. Because nataka kuadopt mtoto mwingine wanne. Sa hii niko na watatu. And I'm proud. Na nataka kuzalia Benten wangu mtoto mmoja. Lakini chali yangu si Benten, he's 38. 38 ni Benten. Huyo ni mtu mzima. Naongeza mtoto mmoja. Naongeza mtoto mmoja by next year inshallah. Alafu ndo mtu aniambie eti mimi ni nini?
Huyu mtoto atapendeza.
Na yeye, cause next year, by the next time nitakuwa niko kwa palace yangu. Mambo ya rent kalas. Mwenyezi Mungu atuweke.
Amen.
Na nimwambie endeleeni kupiga nduru. I will drag you to the mud and I will always be, I'll emerge to be a victory. V what?
I'll emerge victorious.
Yes. Mimi sifugwi na mwanaume. Na sijasema kufugwa na mwanaume ni vibaya, nope. Mnanielewa in which manner? Hakuna vile wewe uko na husband and you are fucking around. Hakuna vile wewe uko na bwana and you are moving around with Nigerian men. You have kids. Instead mkae chini we na bwanako mle watoto, ati we unatoka jioni unaenda kuuza kuma kina Bella, then you come back home and you say you call yourself a proud mother. Jamani, kuma si sabuni haiishi. Na ndio maana nikiwaambia watoto wa Bella ni kama vipanya. Bella, nilikwambia simamisha Mariamu wako na mimi nikuletee mababy girls wangu. Baby girls wangu wanavaa nguo za kutoka UK. Hello? Yes. Nawapeleka kwa shoti, shoti tu peke yake ni 10,000. Yes, ma crop tops hizi. Simamisha huyo Mariamu wako mwenye ambaye anavaa miwani za round kama mbuzi wa kitabuni, alafu ziko na kamba hivi chini. Wangu hawezi vaa hizo. Kwa mfano wangu agonjeke macho, Atavaa designer cat eyes. Me, I'm a proud mother, my friend. If, afadhali nijinyime mimi, lakini wangu asikose. Afadhali nijinyime mimi, lakini wangu asikose. Ukiniona nimenawiri hivi, hebu tafuta roots and culture zangu uone vile wanakaa. Ndio maana mnakuja mnaekelea mimba. Mimi nimwambia siwezi kukua. Mimi ni shosho baby. Mimi ni manyangare. Eh? Unaona vile mabenteni wananipigania? Na ndio maisha ni kama hayo. Mimi nitakuja wakati nimefika miaka, let's say, kwa sasa niko 26. Nikifika miaka 70, eh? Natafuta mzee wangu mwenye ambaye ako na miaka 65. Tukae sasa. Wakupene tu joto. Akiamsha ni mdongolee, ang'ang'ane na hali yake, tulale. Lakini for now let me enjoy life.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.